Kwa hiyo sasa hili jambo lifanyike, tunataka taarifa kutoka kwenu za wale wanaofanya uhalifu kwenye mtaa wetu. Vijana pia vijana ni watoto wetu wadogo sana, kwanza hamwezi kutushinda. Yaani tukiamua, mimi tu hapa Charles na jopo la vijana mnaowaona hapa, tukiamua kukabiliana na nyie ni dakika chache sana mnaumia. Sasa niwaombe, sitaki kumuona mtu anaingia kwenye nyumba ya mtu ili akaibe unga. Ni bora ukaenda kwa babarusi pale ukakopa, yaani piga magoti hata kwa kulia wakukopee unga, lakini usije ukadhalilika kwa ajili ya wizi wa unga. Nitoe tamko, ni marufuku, ni marufuku. Wamama huwa mna huruma sana, wamama huwa mna huruma sana. Sasa kama kuna kijana wako ni mwizi, sisi tumezoea lawama. Kwa hiyo siku akabainika mikononi mwangu ataumia. Hatutaki mtaa wetu sisi uchafuke kwa ajili ya wadokozi. Walikuwepo watu walikuwa wanawaibia watu, mtaa ukatulia, umetulia, tunajua si ulitulieje. Sasa kama nataka uje utulie kwa mfano wa mtoto wako, utalia mama na kusaga meno na haitakusaidia. Naomba tuishi kwa amani, na wamesema kuna wazee wapo. Sasa tutulie, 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 hata kama kuna mzee ni mwizi. Taarifa ya kwanza nimesema hivi, tusiongee tu kwa kuona labda tunamuonea mtu. Ukiibiwa toa taarifa ili sisi tukabiliane na yule mwizi anayetusumbua mtaani. Na mimi mwenyewe amewahi nivunjia pale, waliiba vitu kama vya 800,000, waliiba kwa babarusi vitu kama vya milioni na kitu kwa pamoja. Kwa hiyo tunaomba muwe mnatoa taarifa, yule ambaye sisi tumelipata jina lake tutamuita, tutamshughulikia, lakini huwezi kumshughulikia kiundani zaidi kwa sababu hujamkamata na kidhibiti, na anayemshtaki hayupo. Sheria inasema hivi, unapomshtaki mtu aonekane mlalamikaji. Sasa unaibiwa, unatulia, wanakurudishia redio yako, sijui ni unga wako, wamerudisha debe lako, unakaa kimya. Hivi nafikiri mwenyekiti ataota. Yaani naomba kuanzia leo mtu yeyote akifungua kwenye mlango wa mtu amebeba nikakufuri, nikabata, nikakuku, toa taarifa kwamba mimi pamoja na kwamba sikumkuta kabisa, nimekutana na fulani amebeba bata, lile bata ni la kwangu, ili mimi nipate chance ya kujua kumbe inawezekana mdokozi ni huyu, tumfuatilie kiundani. Tunajua sisi tunafuatiliaje. Tukishamfuatilia, tukimuonya haonyeki, tutampeleka mahali husika. Sisi sio paka tukupeleke gerezani. Sijui kama mnanisikiliza. Sisi sio paka uende gerezani. Tuna fimbo nyingi za kumchapa mtu mwizi, hata kukuhamisha kwenye mtaa wetu, hata kukuhamisha. Yaani mimi hapa nilipo nina mamlaka ya kukutoa kwenye mtaa Mkombozi ukaenda kuishi sehemu nyingine kivyo vyote. Hamtabisha hata polisi wakaje na wakakutoa. Nikasema wanajamii wanasema huyu kijana na huyu mama hawamtaki, ni mwizi. Kwa hiyo polisi, kama wewe unataka kumlea, kamtunze kwako, utaondoka. Sasa tusifike huko, naomba tuishi kwa amani. Kuanzia leo nisisikie mtu anaiba unga wa mtu, anavunja kakufuli ka mtu, sijui anafanya nini. Tutakabiliana naye na tutamshughulikia kivyo vyote. Kwa hiyo mimi niseme hivi, vijana mmeshanielewa kwenye mahindi yenye hajakomaa, naomba tusaidiane, kwa sababu wengine wanachunga ng'ombe wanaiba huko, wengine wanafanyaje. Mimi nafikiri kwenye mahindi ambayo haya bado hayajakomaa tuchunguze sana wale vijana wadogo wadogo. Huku wote mnasikia utulivu. Ni kweli kuna watu. Tutulie, tutulie. Mimi mwenyekiti wenu kiuhalisia sijalima. Ukikuta nachoma mahindi nimenunua mjini, ila mimi njaa kwangu haipo, ya ugali upo. Kwa hiyo wale mnaovuna tu mahindi tu watu mnaenda kuchoma, wakati mahindi yanauzwa kwa sasa 300, 500. Hivi ukinunua mahindi 300, 500 mnashindwa kula? Inakuwaje uende kuanza kuharibu mahindi mabichi kama haya, unatuletea njaa ya mwaka unaokuja? Samahani tuwaombe. Mimi nafikiri mnapoisikia sauti hii ni serikali inazungumza kivyovyote. Yaani hii sauti pana diwani, mkuu wa wilaya, sijui Mama Samia yupo hapa hapa. Ndio maana wanasema TAMISEMI. Kwa hiyo usiponisikiliza mimi, maana yake hakuna utakayemsikiliza. Ni marufuku kuiba vitu vya watu.
Ni marufuku. Nimerudia, ni marufuku. Mungu awabariki. Nafikiri matangazo yote yamemaliza na sitaweza kushukuru sana, nimeshashukuru.
Wazee wagusie.
Na eti nyie mnaondoka, subiri kwanza.
Wazee wanaoiba unga.
Kuna tangazo limepita jana, tumeshamaliza bodi.